Leo utaenda Jomba? Utaenda Jomba. Mndu wako sijauona, lakini mie wangu nilikuika usiku kucha. Hivi sasa mndu wangu huu hapa huwa makini kucha nilikuika, ili mradi leo nikajumuike na akina mama wenzangu. Lakini kwa taarifa tu, mwalimu apite. Je, kwema? Haya, hapa kiukweli mwalimu apite, kina mama wengi mno, magari matatu yashaondoka, lakini na tuliofurika hapa bado tupo na tunaendelea kusubiri magari biidhinillahi. Lakini hapa Nungwi kina mama wageni wapo wengi mno, wakina mama kutoka Tanga, wakina mama kutoka Mtwara, Msumbiji, Morogoro, Dar es Salaam na mikoa mengine mingi. Kina mama wote hawa wamefurika Nungwi, hatujawaona hata mmoja hapa. Wako majumbani bado hawajatoka kushirikiana na sisi wenyeji wao. Kwa hiyo tunawaomba sana kina mama wenzetu hao ambao wamekuja, tunaishi wote ndani ya kijiji cha Nungwi, nawaomba sana na wao wajitokeze kwa hali nyingine au yoyote ile, kama hawajambo wazima, usiku ushakucha, basi na mpaka kina mama wazungu ambao wapo hapa wanaishi ndani ya Nungwi waje tukalime kiwanja huko, maana mafo hayaagi. Wanaweza wakaja wakafa hapa hapa, tukawahudumia, tukenda tukawazika Jomba. Na waomba sana kina mama wazungu, wa China, Wanyamwezi, Waruguru, wote wote, Wadigo na Wasambaa, Wabarabaiki, akina mama hao wa Kimasai, wote weshakuwa ni wanajamii ya Nungwi. Hilo halipingiki wala hatuwezi kulikataa. Mama mweza wao hapa nawaita waje tujumuike kwa suala zima la maendeleo ya kijiji cha Nungwi. Tunahitaji maendeleo makubwa sana, lakini tuna watoto wetu hapa wari wakubwa tu ambao wanaweza kuhimili hizi shughuli. Naomba wasiwe nyuma, hawa watoto wetu wasiwe nyuma, wasiwe mbele kwenye minanda tu na madufu. Waje tushirikiane nasi mama zao, kwa sababu hili ndo taifa la kesho. Sie tutaondoka, wao watabaki, waendeleze hizi juhudi za wazee wetu. Kwa hiyo na wao wasibaki nyuma kwenye maendeleo. Hakuchagui watu rika wala silka.
Nashukuru Mungu kwa kutujalia kufika hapa leo kwa shughuli yetu hii. Pia tunawashukuru wale ambao waliofika wote kwa namna moja au nyingine, na wale ambao hawakufika, Allah atawajalia kheri, mazaliwa na makusudio mazuri. Kwa hivyo twende salama, turudi salama. Lakini cha kusikitisha hasa kwa kweli wa hawa wageni wetu, sijui wanafikiria kila muda atakapofariki mmoja wao itabidi azikwe kule tu, hata kama si wakati wa kuwampeleka au vipi, kwa sababu hapa hatuwaoni, hatuoni kushirikiana, kutoa ushirikiano nasi. Sasa sijui kuna jambo gani ambalo linawasababisha kwa tusishirikiane na wao. Wapo hapa Nungwi na wao tumewakaribisha vizuri, hatujaona kama kuna athari gani. Sasa wao wenzetu sijui wanaonaje. Je, ikiwa atatoweka mmoja wetu na sisi mmoja wao, na sisi tuwatazame tu kama walivyo, hiyo itakuwa haiwezekani. Lakini tunawaomba wageni wetu nao waje washirikiane na sisi kama vile ambavyo tunashirikiana katika mambo mengine, mazungumzoni, majumbani tunashirikiana. Lakini je, kwa hii kazi ya kijiji mbona hawataki kushirikiana nasi? Kwa nini basi? Kwa hiyo hili jambo ni la masikitiko kabisa, na kama mzee, kama wazee, kwa niaba ya wazee tunawaomba wageni wetu hili waliache mara moja jambo la kuleta razau katika kijiji walicho. Twende na silka ya kijiji, isipokuwa tu kile ambacho wanaona hiki hakikutukalia sawa, basi wanaweza wakatuambia hiki hatuendi kwa hivi kwa hivi kwa hivi, tukafanya marekebisho, pengine tuna makosa sisi.
Utaratibu kwanza, nianze hilo la mwisho hilo. Utaratibu wa magari upo hivi.
Magari yaliyopatikana hapa ni machache, kwa maana hiyo tulichokubaliana yanaenda yanashusha na kuja kuchukua tena mpaka watu wote waondoke. Na kama yupo mtu ana gari haina kazi leo, basi alete hapa aweze kutusafirishia hawa watu, kuwapeleka na kuwaturejesha. Masuala malipo si kazi yao. Lakini swala pili, kwanza niwashukuru wananchi wa Nungwi kwa kujitokeza kwa wingi. Pia niwapongeze sana wahamasishaji wa hili jambo. Kwa kweli fikra walizozalisha ni nzuri na zenye tija, na mwitikio wao ni mzuri sana wananchi. Sasa nasaha zangu kwa wale waliobakia majumbani, kina mama kwa siku ya leo wajitokeze kwa wengi, na siku ya kesho kina baba wawe mfano, tuwazidi kina mama. Cha leo cha jioni ni kikao cha kupigiwa mfano, kwa sababu ni kikao cha maamuzi ya wananchi. Ukisikia ushirikishwaji wa wananchi katika masuala yanayowagusa ni kikao cha leo, kwa sababu leo kikao cha leo ni kikao kinachohusika na masuala ya afya. Manake ni kitu ambacho kinagusa moja kwa moja uhai na mustakabali mzima wa maisha ya binadamu. Sasa hakuna swala ambalo linahitaji kwa ushirikishwaji mkubwa wa binadamu kama swala linalogusa afya yake mwenyewe. Sasa zile kero, changamoto tunazokutana nazo kuhusiana na uhamishaji wa kituo, ni vizuri wananchi wakajitokeza kwa wingi leo, wakaja wakapata nafasi wao wenyewe kulizungumzia kwa mustakabali mzima wa jinsi wanavyokutana na wanavyokubaliana na changamoto ya kituo kile. Mimi na imani tutapoyazungumza na kuwafikisha kunakohusika, basi uongozi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi basi utachukua na kuweza kuwafanyia kazi. Tunafanya hivi kwa sababu serikali yetu ni sikivu na ipo tayari kupokea maoni na kuwafanyia kazi kwa wakati unaohusika. Sasa tutumie nafasi hizi zinapojitokeza. Ni vizuri zinapotokezea fursa kama hizi tukaweza kujitumia, tukaweza kuzitumia ipasavyo. Mheshimiwa, katika masuala haya mwalimu apite katika masuala kama haya, kwa sababu unaposema wageni, mgeni ni kule anakotoka, lakini akisha kufika hapa manake yeye anakuwa ni mwenyeji na yeye atakuwa na liability na uwajibikaji sawa, haki na majukumu atakuwa sawa sawa na yule mzawa. Sasa katika haya tunayoyafanya mawili ya leo, swala la makaburi, swala la kikao cha jioni kuhusiana na swala hapa, hili halihitaji ugeni wala wenyeji. Haya ni masuala ya wanakijiji wa Nungwi. Mwanakijiji inawezekana umekuja hapa, lakini ukionyesha vile vile utakuwa na haki sawa na mwanakijiji kama mzaliwa. Hatuzungumzi masuala ya mzaliwa, tunazungumza mwanakijiji, ni masuala mawili tofauti. Sasa katika masuala kama haya, wageni wanayo nafasi, au tunawaita hivyo kwa sababu katika hili hakuna ugeni. Kila mmoja ahudhurie na aweze kufika kwa nafasi yake mahali apite. Niwahamasishe sana ndugu zetu waweze kujitokezeshia kwa wingi. Sasa hivi hakuna masuala ya ugeni wala wenyeji, yani masuala ya kijamii. Tunachozungumza ni masuala ya jamii kwa ujumla. Wito wangu kwa wananchi wajitokeze popote walipo, si masuala ya kufumbia macho, ni masuala yanayohusu mustakabali mzima wa wanajamii ya watu wa Nungwi. Asante. Mzima unaonekana hapa, mwitikio ni mzuri, sio mbaya, lakini kikubwa zaidi tu waliokuwepo Nungwi ni watu wengi sana. Matarajio yetu tuwapate wengi, lakini hatuna matarajio kwamba tutawapata wote kwa pamoja. Lakini tunashukuru kwa wao waliojitokeza, na vile vile tunajua na tutapokea na tunajua na tunathamini wale wote ambao hawakuweza kufika siku ya leo, kwa sababu wasipofika leo watafika siku nyingine. Kila mmoja ana sababu yake ya kuweza kuja, na kuna ambao wana sababu za kimsingi za kutoweza kufika. Sasa wote tuko pamoja nao. Haya ndio masuala ya mashirikiano tunayohitaji katika kijiji chetu, tuweze kushirikiana kwa hili na vile vile tushirikiane kwa wengine. Napongeza sana jamii ya Nungwi, napongeza sana sana wahamasishaji wa masuala haya.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.